Taarifa nyingine ni kwamba siku moja tu baada ya TV47 kuangazia madhila anayoyapitia mwanafunzi Milka Kochwa wa gredi ya tano katika shule ya msingi ya Namulungu, wahisani wamejitokeza na kumsaidia. Milka ambaye amekumbwa na ugonjwa usio wa kawaida unaosababisha tumbo lake kuvimba na kumfanya kushindwa kutembea au kutumia choo. Sasa amepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret kwa matibabu. Violet Auma ana taarifa kamili.
Baada ya shule kufunguliwa kote nchini kwa muhula wa kwanza, Milka angekuwa miongoni mwa maelfu ya wanafunzi wenye furaha kujiunga na gredi ya tano. Lakini ugonjwa usio wa kawaida uliomkumba kwa takriban miezi 2 akiwa likizo ya Disemba umemwacha mwenye uchungu mwingi na tumbo lililovimba.
Naweza kufikiri ni mawe yenye iko kwa tumbo. Mawe. Hata kama ufanyi hivi, hawezi kuenda ndani. Inafura kabisa. Hata kukula hawezi kula.
Nyanyaye Christine Makoha anasema dalili za uvimbe zilianza kuonekana pindi tu alipofunga shule, na hali hiyo imemfanya kushindwa kutembea na kwenda haja ndogo na kubwa.
Iliweka oxygen kwa mtoto na alianza kufariki. Sasa ilikimbia mbio, ilienda kwa daktari, ilisema mtoto yangu anaanza kufa. Kama mtapeleka mimi Eldoret, itatoka huko namna gani? Alisema wanataka waende wapasue tumbo, watoe kitu iko kwa tumbo hiyo.
Lakini siku moja tu baada ya habari hiyo kupeperushwa na TV47, Muhisani Frederick Watitwa amejitokeza kuisaidia familia hii ya nyanya anayeishi na wajukuu wake saba, Milka akiwa miongoni mwa saba hao.
Baba yake ni mtu ambaye hajiwezi, ni mtu ni bubu, haezi ongea na familia haijiwezi kumtibu. Sasa mimi nimechukua hiyo hatua ya kuja kutembelea familia na kuhakikisha kwamba mtoto anaenda hospitali. Nishaongea na madaktari wanamngoja so that waende wampime wajue shida ya mtoto ni nini, so that Mungu ajalie pia aweze kurudi kwa shule asome kama watoto wengine.
Watitwa aliyesikia kilio chao walifika na gari la ambulansi na kumpeleka Milka katika hospitali ya rufaa ya Eldoret ambako anatarajiwa kufanyiwa upasuaji.
Na kupitia kwangu vile Mungu amepanga, mimi pia naomba tu Mwenyezi Mungu akienda hospitali Mungu amponye. Naenda kukilia bills na vile vile pia vile president alituletea kitu inaitwa SHA. Hiyo SHA ningeomba sana watu wa register kwa SHA. Kwa sababu tukienda Eldoret sasa hivi vile tunaenda, nyanya yake amesema kuna ID mwenye anaenda naye kwa hospitali. Kitu ya kwanza ambayo tunaenda kufanya kule Eldoret ni kuhakikisha kwamba nyanya yake yuko kwa SHA.
Familia yake ina matumaini kuwa atapata usaidizi unaofaa na kuendelea na masomo yake. Violet Auma, TV47.
Tuangazie masuala ya kisiasa na